Asante Projestus Binamungu. Serikali ya Burundi imekanusha taarifa zilizotolewa na baadhi ya mataifa juu ya vyombo vya habari juu ya kuwepo maandalizi kwa serikali ya nchi hiyo ili kutekeleza mpango wa mauaji ya kimbari dhidi ya kabila la Watutsi, hatua itakayowezesha kabila la Wahutu kuendelea na utawala wa nchi hiyo. Tamko hilo la serikali limetolewa kupitia baraza la Seneti na bunge la nchi hiyo kufuatia kikao chao cha siku moja kujadili swala la amani na usalama na hoja mbalimbali zinazotekelezwa kwa sasa katika nchi hiyo. Richard Katunka kutoka kule Bujumbura nchini Burundi ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Katika kikao cha kwanza cha aina yake kuvikutanisha vyombo hivyo viwili, ikiwa ni baraza la Seneti na bunge la nchi hiyo, wawakilishi hao wananchi wameeleza kusikitishwa kwao na taarifa hizo walizodai kuwa ni za upotoshaji juu ya nchi yao na kwamba hatua hii inalenga kuwagawa wananchi wa nchi ya Burundi katika misingi ya Uhutu na Utusi, hali itakayochochea vurugu na uasi. Reverend Ndikuriyo ni spika wa baraza la Seneti.
Ndio maana wengi wanasema kwa sababu polisi au jeshi lilijibu vibaya likawaua wale waliovamia makambi. Sasa wanasema ni genocide. Hiyo sio genocide. Kama kuna mtu alikufa kinyume na ilivyotarajiwa, sasa hiyo ni mambo ya sheria, watafanya uchunguzi waangalie na wahusika waadhibiwe.
Kuhusu kusudio la nchi za Umoja wa Afrika kuwapeleka askari nchini humo kwa lengo la kulinda na kudumisha amani, Ndikuriyo anasema
hatuone namna ya kuleta askari mwingine hapa, na hiyo naona kwamba ni tutauliza polepole, tuulize hizo nchi zimesema zilete majeshi Burundi, tutauliza polepole AU wanatumika kivipi, tutaenda tuwaulize. Wakisema walete wajeshi hapa, watawaleta wapi, kati ya nani na nani?
Cha siku moja kilichowajumuisha wabunge kutoka vyama mbalimbali vilivyoshinda uchaguzi mkuu, wajumbe baraza la Senate, mabalozi wa nchi mbalimbali na vyama vya siasa. Baadhi ya wajumbe katika kikao hicho walipata fursa kuongea na waandishi wa habari.
Mauaji ya kimbari inawezekana tena? Wanasema kwamba haiwezekani, ile ni mambo ya wanasiasa ambao wanatumia lugha hiyo ya mauaji ya kimbari ili wafikie maslahi yao.
Tukakataa pia kwamba hatutaki mambo ya kutuma wanajeshi.
Kikao cha pamoja kati ya baraza la Seneti na bunge la Burundi kimekamilika, hoja kubwa ikiwa ni masuala ya usalama wa nchi. Nikiripoti toka mji wa Bujumbura nchini Burundi, Richard Katunka wa Star TV.